Karibu kusikilizwa kisa cha kuhuzunisha cha ndoa hii. Tafadhali kaa nami mpaka mwisho wa kisa hiki kwa kusubscribe channel hii. Kisa hiki kinaitwa Kwa nini umenifanyia hivi Kevin? Tunaanza. Huwezi amini, eti huyu malaya alikuwa mwanamke wangu. Yaani, na mimi nina huruma sana, ni Mungu tu ananilinda. Hivi unajua natembea na vitu vya ajabu? Yaani vituko tu. Hebu angalia baby, angalia hiki kitu nilikuwa natumia. Nilikuwa nimesimama mlangoni wakati Jevi alianza kuongea. Alinishika kiunoni na kuinua t-shirt yangu nyeusi niliyokuwa nimevaa huku akishika nyama za kiunoni. Akawa kama ananiminya-minya. Nilipata maumivu nikapiga kelele kidogo, akanivuta na kuniingiza ndani kwake. Kwa hiyo umekuja kunifumania? Umesikia nina mwanamke mwingine? Hivi kweli kwa akili zako ulifikiria naweza kuwa na mwanamke mmoja kama wewe? Nilikuwa na kutumia, huyu ndiye mke wangu, hebu muangalie, muangalie vizuri, amekamilika kila idara, sio kama wewe mwanamke umekauka kama ukuni, kwanza ulikuwa unaniumiza tu dudi yangu, mjinga wewe. Alizidi kuongea, mikono yake aliitoa kiunoni na kuipeleka makalioni, akawa ananishikashika makalio yangu akiyabonyeza. Wakati huo, mwanamke wake alikuwa amekaa kwenye kochi kalala kifudifudi, akituangalia huku makalio kayabinua juu, akiyachezesha huku akicheka nilivyokuwa natukanwa. Kevi ni mwanaume wangu ambaye tulikuwa tumetoka mbali. Kipindi nakutana naye, wote tulikuwa chuo, lakini mimi nilikuwa na mkopo, yeye hana, analelewa na mama tu. Baba yake hamjui, hivyo maisha yake yalikuwa magumu sana. Sio kwamba sisi ni matajiri sana, lakini nilikuwa najibana kwenye mkopo wangu na kumsaidia kulipa ada, kwani yeye hakuwa na mkopo. Dada na mama yake walikuwa wakitutumia chakula kutoka Mbeya, hivyo mchele upo, na tulikuwa tunajikimu kama mke na mume. Tulipomaliza chuo, akawa ananiambia anataka nimzalie, ila mimi nikiangalia hali ya maisha, nilitumia uzazi wa mpango bila kumwambia, hivyo akawa anaamini kuwa nina matatizo ya uzazi ndiyo maana sibebi mimba. Katika kutafuta kazi, aliniambia mimi nikae nyumbani, tukaamua kumhangaikia yeye kupata kazi. Hataki hata niombe kazi kwa madai kuwa yeye akipata, tutakuwa tumepata wote. Kweli Mungu alimbariki. Mwaka wa pili tu baada ya kumaliza chuo alipata kazi TRA, akapangiwa Morogoro. Tulienda wote kutafuta nyumba, ila mimi aliniambia niendelee kubaki Dar kwa mipango kuwa anataka ahamisho kwani Morogoro anataka kuhama. Hakupangiwa mjini, alipangiwa Kilosa. Mwanzo mambo yalikuwa mazuri. Ananihudumia kila kitu, ila miezi 3 tu nikaanza kuona mabadiliko. Hanitumii pesa, simu kupokea ni shida, na ukimuuliza analalamika kuwa kazi nyingi. Akawa ananigeuzia kibao kuwa sina shukrani, nalalamika sana. Napata shida kufanya kazi, unalalamika sana, mimi siwezi, akaanza kunijibu hivyo. Kuna wakati akaanza kulalamika kuwa ninamnyanyasa, ama kwa sababu ulinipa pesa zako, hebu piga hesabu uniambie ni kiasi gani ambacho ulinipa kipindi hicho nikurudishie ili niwe na amani. Mimi nilikuwa nalia tu kwani sikutaka pesa, nilichotaka mimi ni upendo. Ilifikia kipindi hataki niende kwake, simu hapokei, ukimpigia leo anaweza kukuambia nitakutafuta, anapotea hata wiki 3 na akikutafuta ni kukulalamikia kuwa umebadilika. Kweli nilijihisi kuchanganyikiwa. Kila mtu alikuwa anamjua kama mume wangu, nilishamtambulisha mpaka nyumbani na tulisubiria ndoa. Kila nikimwambia kuhusu ndoa anakuwa mkali na kuniambia, huna akili, hivi unafikiri huku TRA tunawaza mapenzi? Nchi inataka makusanyo, wewe unawaza kuti watu kila saa. Kweli nilikosa uvumilivu.
Jumapili moja, nikijua lazima atakuwa nyumbani, nikaamua kwenda bila kumwambia. Kufika, ndipo nikakuta yuko na mwanamke mwingine chumbani. Mwanamke akalala kwenye kochi, Kevi akaanza kunitukana mbele yake. Nilisimama pale kama sanamu, nikajikuta machozi yananitoka. Nilijua ana mwanamke mwingine lakini sikujua kuwa atanidhalilisha namna ile. Aliongea maneno mengi ya kunitukana, kisha akaingia ndani na bunda la hela ambalo sijawahi kuona maishani. Aliniletea na kusema, "Chukua, najua umekuja kudai pesa zako, usije kusema kuwa uliwahi kunisaidia." Nilipokataa, alinitusi zaidi na kusema, "Sikutaki. Na kulipa kwa ukarimu tu na usirudi tena." Mwanamke wake naye alianza kunitukana akiongea mambo ya dharau. Nilikuwa kama nimeshika ganzi, niliamua tu kuondoka huku machozi yakinitoka. Baada ya siku chache nilijaribu kumtafuta Kevi ili tupate maelewano, lakini alizidi kunikwepa. Hata simu yangu alipewa mpenzi wake mpya ambaye alinidhalilisha zaidi. Miezi 7 baadaye, nilikutana na mwanaume mwingine ambaye ni daktari jeshini. Alinisaidia sana kihisia, kwani naye alikuwa ameumizwa kama mimi. Uhusiano wetu ulianza kwa uzito mzuri na akanisaidia kupata kazi jeshini. Nilihisi furaha kurudi maishani mwangu, lakini siku moja baada ya kuhisi nimeshaanza kusahau yaliyopita, nilipokea simu ya Kevi akitaka kuniomba msamaha na kujaribu kunirudisha kwake. Alisema alikumbuka tuliopitia pamoja na kwamba hakunijua vizuri kabla. Hata hivyo, nilijua kuwa maisha yangu yalikuwa yamebadilika na nilikuwa tayari kuendelea bila yeye.